Zaidi ya rumu 15 na inakadiriwa kuwa na familia zaidi ya 10. Ila kwa sasa hivi kama unavyoelewa, moto umetokea asubuhi, wengine wameenda kazini, watoto wako mashuleni, kwa hiyo kupata idadi kamili, na wengine pia waliokuwepo hapa kidogo wamechanganyikiwa kulingana na tukio hili, lakini tunajaribu mimi na mtendaji wangu wa kata kuweza kupata takwimu kabisa ya watu au wakazi wa hapa ni wangapi, ili tuweze kujua kwamba ni nini kinafuata baada ya hapo.
Kwa kazini nikapigiwa simu kwamba nyumba inaungua, nikaja nikakuta kila kitu kimeteketea kwa moto. Bahati nzuri nashukuru Mungu, watoto wangu walikuwepo shuleni na mmoja alikuwepo na mama yake. Kwa hiyo sasa ni vitu vikubwa nimepoteza mimi ni vitu vyote na kikuokolewa hata kimoja.
Moto kama ambavyo mnashuhudia hapo, kuna nyumba imeungua na hii nyumba ni wapangaji. Nyumba ina vyumba 18 na vyote ni vya wapangaji. Na moto huu umetokea nyuma ya saa 3, kwa maana kati ya saa 3 kasorobo mpaka saa 3 kamili. Lakini taarifa sisi zimetufikia ofisini saa 3 na dakika 20 mpaka na dakika 24 sisi tumeshafika katika eneo la tukio. Madhara ya kibinadamu hakuna, ila tu kuna uharibifu wa mali mbalimbali ambazo zimeteketea kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka sasa bado hatujabaini chanzo, kwa maana katika wapangaji hao walikuwa wanatumia vitu tofauti tofauti, ila moto tu umeanza katika chumba kimojawapo cha wapangaji. Na ndani ya vyumba hivyo kuna mitungi ya gesi mle, na pia pana matumizi pia ya umeme, kwa maana umeme pia ulikuwepo. Kwa hiyo bado hatujabaini kwamba chanzo hasa cha moto ni kipi, na tunaendelea na uchunguzi kujua chanzo ni kipi.